Jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020 unafanyika kwa amani kwa kutoa elimu zaidi kwa mpiga kura. Tupate taarifa zaidi.
IGP Sirro amesema hayo huko mkoani Singida wakati akiwa kwenye ziara ya ukaguzi kwa lengo la kuangalia utayari wa askari polisi wakati anapotekeleza majukumu yake ya kazi ya kila siku.
Na nafanya ukaguzi wa kawaida. La kwanza kuona utayari wa askari wetu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua siku zote uchaguzi una mambo mengi, kwa lazima nipite kuona mikoa hii imejiandaje katika maandalizi ya uchaguzi ambao tuna mwezi wa Oktoba tutaanza kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro amesema kuwa jeshi hilo limeandaa mpango mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi kwa kukimbilia na kuiba mafuta au mali nyingine pindi inapotokea ajali ya barabarani kama ambavyo imetokea katika ajali ya lori huko mkoani Morogoro.
Wengine nasema anakwenda kuchukua mafuta. Huchukui mafuta, unachukua mafuta ya kwako, ya shangazi yako, unaiba mafuta. So swala la kwanza ni kwamba wewe ni mwizi. Ukamatwa na mafuta ni kufungwa miaka 7. Kwa sababu mali sio ya kwako, badala ya kumsaidia mwenzako gari imepinduka, unakwenda kuiba mafuta. Na niwaambia huu wizi wa mafuta baada ya ajali kuwa imetokea, naomba Watanzania uishe.